This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka tuangalie hili neno kwa pamoja. Habakkuk chapter 3 and verse 2. Habakkuk chapter 3 verse 2. O Lord, revive your work in the midst of the years. In the midst of the years, make it known. In wrath, remember mercy. This is a powerful prayer of a prophet. It was actually a cry. Ilikuwa kilio cha huyu mnabii. Na this was a response to a revelation ambayo alikuwa amepokea kutoka kwa Mungu. Ana respond to a revelation. Hallelujah. Na kabla Habakkuk ambaye ndiye nabii aweze kuleta ombi hili, mwanzo mwanzo ametangulia kwa kulalamika. Ukisoma chapter 1 ya Habakkuk utaona analalamika na anatoa maswali mengi, ama ile tunaweza sema ana question Mungu. He was questioning God's justice. Hallelujah. Alikuwa anaona kama Mungu is unfair. Hayo ndio mawazo ya Habakkuk. Na alikuwa anapigana sana na uovu ambao ulikuwa unatendeka katika hiyo maeneo ambayo alikuwa anaishi. Praise the name of the Lord. Na alikuwa anaona ule uovu ambao unaendelea ni kama ni Mungu ameupermit, ameukubalia. Na anauliza Mungu, kwa nini unakubali waovu waendelee kufanya yale mambo mabaya wanafanya? Anauliza Mungu, kwa nini unaweza kuangalia mambo kama hayo yakitendeka? Anauliza Mungu, na are you not a righteous God? Hallelujah. How then can you accommodate wickedness in your righteousness? How then can you contain? Yeah, utavumiliaje? In other words, ni kama Habakkuk alikuwa anamwambia Mungu, wewe ndio una entertain haya mambo yote, kwa sababu vile ninakujua wewe ni Mungu wa haki, wewe ni Mungu aliye na nguvu na uweza. Desire ya huyu nabii ilikuwa na si ushuke kwa nguvu na umalize hawa waovu wote, na si una capacity ya kuachilia hata moto uwateketeze hawa waovu wote. It was a good prayer though. Ilikuwa ni nabii anataka kuona Mungu akirevenge. Hallelujah. Anataka kuona Mungu akimaliza wale wanatenda mabaya, lakini Mungu anawavumilia. Lakini Mungu anaangalia wakifanya hiyo mambo na hakuna kitu anafanya, amenyamaza tu. Sasa katika hayo malalamishi na manunguniko ya huyu nabii, akafika wakati ambapo akasema, basi hata mimi sitanungunika tena, nimechoka hata mimi, na sitaombea haya mambo tena, hata sitabeba huo mzigo tena. Haleluya. Huyo ni Habakkuk. Na chapter 1, chapter 2 verse 1 ndipo tunaona a shift, ile tunaita the first shift ya Habakkuk, ambapo aliamua kuingia katika zamu yake, aanze maombi, akae mbele za Bwana. Chapter 2 verse 1 anasema ya kwamba nitakaa katika zamu yangu, I will stand at my watch.
I will listen. Hallelujah. I will watch to see what you will say to me and what I will answer when I am corrected. Hallelujah. He was now akaamua kuingia katika another dimension ya kutaka Mungu ajidhihirishe, ya kutaka kusikia kile Mungu anaweza kusema. Amen. Na hapo ndipo tunaona akaanza kupata ufunuo. Mungu akamzungumzia, Mungu akamnenea, akamwambia kwa nini hayo mambo yanaendelea. Na Habakuk akawa ametosheleka. Sasa in chapter 3 tunaona sasa akiingia into another dimension. Ni Habakuk anaingia into another dimension ambayo ni ya kumwabudu na kujinyenyekeza mbele za Bwana. The entire chapter 3 is a prayer ya Habakuk ya kunyenyekea na kujiwasilisha mbele za Bwana. Hallelujah. But of course, it was with a desire. It was with a cry. Anajiwasilisha mbele za Bwana, anajinyenyekeza mbele za Bwana akiwa na shauku, akiwa na kilio ambacho kimejaa shauku. Hallelujah. Hapa ndipo tunaona anatambulisha Mungu kama Mungu ambaye anaweza kutenda. Praise the Lord. Anatambulisha Mungu kama Mungu ambaye anaweza kutenda. Na ana plead, anamsihi Mungu ya kwamba majira ya kutenda akumbuke rehema. Maana wakati wa kutenda Mungu huwa anatenda wakati anainua watu, wakati anabariki watu, wakati anaingisha watu katika kiwango kingine. On the other hand, kuna wale ambao wana face the wrath of God. Hallelujah. Sasa unaona moyo wa Habakuk. Mwanzo alikuwa anatamani Mungu asiwahurumie. Amen. Alikuwa anatamani waangamie hao ambao ni wabaya, hao ambao ni waovu. Habakuk anatamani wafike, yani Mungu afikishe mwisho maisha yao, kwa sababu ni wabaya na hawafai kuishi. Lakini wakati Habakuk alianza kutulia mbele za Bwana, alianza kujinyenyekeza mbele za Bwana, moyo wake na mawazo yake yakaanza kubadilika. Akaanza kualign na the heart of God. Praise the name of the Lord. Because the heart of God is full of mercy. Habakuk akaanza kukumbuka mambo ya kale. Akaanza kutamani ya kwamba vile Mungu alikuwa anatenda miujiza, Mungu aanze kutenda hiyo miujiza. Vile Mungu alikuwa anaponya, aanze kutenda hayo mambo. Praise the name of the Lord. Hiyo moyo wa Habakuk ukageuka, ukageuka. Praise the name of the Lord. Na hayo ndiyo maombi ambayo nataka yawe ndiyo maombi yetu siku ya leo. Praise the name of the Lord. Ya kwamba vile Habakuk anatamani, kitu cha kwanza katika yale maombi, Habakuk anamwambia Mungu, revive your work. Do you see that? Revive your work. Revive your work. Alikuwa na passion kubwa sana, alikuwa na desire kubwa, alikuwa na shauku katika moyo wake ya kutaka kuona ishara za Bwana, ya kutaka kuona Mungu akitenda yale mambo ambayo amejua Mungu anaweza kutenda. Yaani kile alikuwa anasema ni ya kwamba I know what you are capable of and you can manifest yourself. Hallelujah. Hata sisi we know what our God is capable of. Tuko hapa tunamwaminia Bwana because we know what he is capable of. Hallelujah. Not because we are helpless, but because we know what our God is capable of. Amen. Najua kuna watu hapa pengine wamenyanyaswa and you have the capacity ya kujilipizia kisasi, lakini unasema, I will not point my finger to anyone because I know what you are capable of. Hallelujah. Elijah anapeleka the prophets of Baal on the mountain. Confidence yake ni kwa sababu anajua what his God is capable of. Amen. Ameshajua ya kwamba Mungu hawezi kumwaibisha. Anajua Mungu ambaye amemwaminia, ambaye anamtumikia, hawezi kumwaibisha. The confidence of Shadrach, Meshach and Abednego ilitokana na kujua what God is capable of. Hallelujah. Them that know their God. Daniel chapter 11 verse 32 part B. The Bible says that them that know their God, they shall do exploits. They shall be strong. They shall be strong. And they shall carry out great exploits. I believe that was the position of Habakkuk. Alikuwa anamwambia Mungu, I know about you. I have read and I have heard about you. I have heard you in the history, what you used to do. Now revive your works. Hallelujah. Fufua matendo yako. Tunajua vile ulipasua bahari, kukawa na njia watu wako wapite. Hayo ni mambo tunayajua. Hallelujah. Na tunajua kwa sababu yanaitanishwa na wewe. Kuna mambo yanaitanishwa na wewe. Hayo mambo tunaomba yatimie majira yetu, yatimie wakati wetu, tuyashuhudie yakitendeka majira haya. Hallelujah. Praise the Lord. Revive your works. It was the prayer of Habakkuk. A prayer of passion. A prayer of great assurance. A prayer with a great confidence. Hallelujah. For miracles, aliamini inaweza kutendeka tena. Uponyaji, deliverance, restoration. Habakkuk alijua huyo Mungu aliyetenda hata sasa anaweza kutenda. Uliotenda wakati wa Musa, hata sasa unaweza kuyatenda. Uliotenda wakati wa Eliya, hata sasa unaweza kuyatenda. Na sikuwe na watu ambao wanainua ombi kama hilo, wanamkumbusha Bwana ya kwamba wanakumbusha Mungu the days of the old, how he used to fight his battles, how he used to fight for his people. Now God, you can still fight for your people. Na atakupigania na atakutetea. Tunamjua kama Mungu mtetezi. And we have read about that. Tunajua vile aliwatetea watu wake. Praise the name of the Lord. May God revive his work in our days. May God revive his works in our days. May God revive his work in our days. We desire to see. May the generations to come talk about what God is doing in our days. Maana Mungu asipotutendea majira yetu, kizazi kitakachokuja kitazungumza matendo ya kizazi kigani. Maana we are here talking about what God did in the days of Abraham, the days of Isaac, the days of David, the days of Apostle Paul. Now it is our time. Tunamwambia Bwana, tunaomba kuwe na udhihirisho wa hayo mambo nyakati hizi. Praise the name of the Lord. Pengine hakuna mambo tunaweza kupoint out in the days of our fathers. Maybe we cannot talk about how God moved in the days of our fathers. The way we always talk about how God used to move in the days of Akina Moses, in the days of Akina David. Hallelujah. How God visited them. How God made ways for them.
How God, lowered the mountains for them. How God gave them breakthroughs. May God revive his works in our days. That is the prayer. Hallelujah. May God revive his works in our days. In the midst of the years. Ndio nani anaomba huyu mtumishi wa Mungu? Habakkuk anaomba. In the midst of the years. Hii anamaanisha ya kwamba majira ambayo tunaishi, God can still do great and mighty things. Hallelujah. God is a God of the now moment. Mungu ni Mungu wa majira ya sasa. Hallelujah. And even in your prayer, you can still pray now. Now may you be manifested. Now may it come to pass. Now may I receive my breakthrough. Now may I receive my healing. That God of now can still show up, because the God of the past is the God of today. Bwana asifiwe. Najua watu hupenda kutumia the God of today, lakini mimi sitaki huyo Mungu wa today. Nataka kuwa very specific, the God of now. Ndio maana naomba sasa kitu ifanyike katika maisha yako. Hallelujah. Sasa hivi tumekusanyika hapa, maana today iko na asubuhi, si ni kweli? Today iko na mchana, today iko na jioni, lakini now is now and now. Haina asubuhi, now is, nasema now is. In your own time you go through the scriptures and read those people that called the God of now, and you'll see. Hallelujah. Even Elijah provoked the God of the now moment. Hallelujah. Sometimes hata tukiomba hatuna ile attitude ya kwamba tunataka sasa. Hatuna ile attitude ya kwamba ni saa hii tunataka, kwa sababu pengine mawazo yetu inatuonyesha ya kwamba Mungu anaweza kuja anytime. Hallelujah. Yes, we are always convinced. That is the Bible, that God can show up anytime. That anytime, for me, it is now. Saa hii unaomba Mungu akutokee. Hallelujah. Saa hii unaomba Mungu akuponye. We know the God of now. Praise the name of the Lord. And he can manifest himself now. Glory be to God. I know I may be contradicting myself with what I had begun by saying, ya kwamba hata ukitoka uende, after some days Mungu anaweza tembea na Mungu anaweza kutana na wewe. But according to Habakkuk, alikuwa ana provoke the God of now. Anasema in the midst of the years, not next year. Hallelujah. Praise the name of the Lord. The God of now. Now, behold, God is doing a new thing. Now it is spread out. Do you see that scripture? That behold, God is doing a new thing. Now inachomoka. Na ninaomba katika jina la Yesu, hicho ambacho Mungu anataka kufanya iwe kinatendeka sasa.
Uhakika tulio nao leo ni ya kwamba tunatendewa sasa. Tunatendewa sasa. Mwambie Mungu itimie sasa. Mwambie Mungu iwe ni ya sasa. Iwe ni ya sasa. Iwe ni ya leo. Iwe ni ya sasa. Tunaambia Mungu iwe ni ya sasa. The God of now. The God of now. Show up katika jina la Yesu. The God of now ajidhihirishe. The God of now ajidhihirishe katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. He is the God of the seasons. He is the God of yesterday. He is the God of today. He is also a God of forever. He is also the God of now. Ni Mungu wa sasa. Na kwa hivyo tunaomba katika jina la Yesu ajidhihirishe sasa, aonekane sasa katika jina la Yesu, akutendee sasa katika jina la Yesu. I can hear somebody pray katika jina la Yesu. Hata unaweza taja hayo mambo ambayo umekuwa ukimwaminia Bwana, umwambie Bwana, haya mambo sasa yatimie, haya mambo sasa yatimie, haya mambo sasa yatimie. In the mighty name of Jesus. Haya mambo sasa ukayatimize Bwana. Haya mambo sasa yakadhihirike. Haya mambo sasa ututendee ewe Bwana, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunaita Mungu wa sasa. Tunaita Mungu wa sasa. Tunaita Mungu wa sasa ambaye alimwambia Musa, ngojea uone vile nitakavyofanya maadui wenyu. Na katika majira hayo Mungu akajidhihirisha, Mungu akawamaliza. Hawakugoja kesho, hawakugoja siku ingine. That very moment, wakati Mungu alipasua bahari akaangamiza maadui zao. Hata sisi tunamwambia Bwana, in our own eyes, in our own sight, Bwana uangamize. Tukiona Bwana utende mambo katika jina la Yesu. Mbele ya macho yetu Bwana tushuhudie, mbele ya macho yetu fanya mambo ambayo tutashuhudia, ambayo tutashuhudia, ambayo tutashuhudia katika jina la Yesu. Habakuki anamwambia Bwana, in wrath remember mercy. Akatambua ya kwamba Mungu ni Mungu wa rehema, ya kwamba hata siku za judgment bado Mungu anaweza kujidhihirisha kwa huruma. Mungu anaweza kujidhihirisha kwa kuwarejesha wale ambao wamepotea. Habakuk akajua wale walikuwa wanatenda maovu ni watu walikuwa wamepotea. Akaanza kuwaombea, akaanza kuwalilia ya kwamba Mungu uwakumbuke, usiwaangamize. Bwana uwakumbuke katika jina la Yesu. Hata sisi tuinue hilo ombi, tumwambie Bwana, in wrath remember mercy, in wrath remember mercy, in wrath remember mercy, katika jina la Yesu. You are a merciful God. You are a merciful God. Unajua kurejesha, unajua kusamehe. O Bwana, tunaomba katika jina la Yesu ukaweza kurehemu, ukawarehemu wale wanaotutenda mabaya, wale wanaotuwazia maovu, wale ambao wanatupinga, wale ambao wanatuinukia, katika jina la Yesu. Usiwaangamize, usiwaangamize. Tunajua iko nafasi ya wote kusamehewa, iko nafasi yao kurejea, yao kurejeshwa, iko nafasi yao kukumbukwa katika jina la Yesu. Bwana uwakumbuke, Bwana uwakumbuke, Bwana uwarehemu, Bwana uwapiganie, Bwana uwashindanie katika jina la Yesu. In wrath remember mercy. In your wrath remember mercy. In your wrath remember mercy. In the mighty name of Jesus, we are aware that God, your grace abound in times of judgment. We also pray, let your grace abound in the times of judgment. Let your grace abound. Let your mercies abound. Katika jina la Yesu, kumbuka rehema zako, kumbuka rehema zako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, let there be breakthrough. Even for the wicked, let my God usher them into their breakthrough, that they will be restored. In the name of Jesus, that they will be restored, that they will be restored, that they will be restored. In the mighty name of Jesus, that they will be restored. In the mighty name of Jesus. Oh, Father, revive your works. Revive your works. Revive your works. Revive your works, oh God. Revive your works, oh God. Oh, revive your works, oh God. Oh, Father, yale uliyoyatenda, ukayatenda tena, ukatende yale uliyoyatenda Bwana, yatimize nyakati zetu, yatimize nyakati zetu, yale ya wakati Bwana wa uponyaji Bwana yadhihirike, yale ya nyakati za ukombozi yadhihirike Bwana, yale ya nyakati za urejesho Bwana yatimie leo, yatimie leo, yatimie sasa. Yale uliyotenda, tenda sasa Bwana. Yale uliyotenda, tenda sasa Bwana. Yale uliyotenda, tenda sasa Bwana. Yale uliyoyatenda Bwana yatende, yatimize sasa, yatimize sasa. Tenda sasa Bwana, tenda kwa uweza wako, tenda kwa nguvu zako, tenda kwa mamlaka yako, katika jina la Yesu. Tenda sasa, tenda sasa, tenda sasa ulivyookoa, tenda sasa ulivyoponya, tenda sasa ulivyoponya viwete, tenda sasa ulivyoponya visiwi, tenda sasa katika jina la Yesu. Ulivyotenda waliopagawa, tenda majira haya, tenda nyakati zetu, tenda nyakati zetu, tenda nyakati zetu, tenda nyakati zetu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Shakata rabazolaba, rekazokatayalaba, rekazakatayalaba, rekazakatayala debozia, rekazokatayalaba, rekazokatayaladabo, rekazatolabazelaba, rekazokatayala musalaba, reketeria zokpereria masolaba, rekazakatayalaba. Tenda sasa Bwana, tenda sasa Bwana, tenda sasa Bwana, tenda sasa Bwana. In the name of Jesus. Oh Father, may you do it. We know what God you are capable of. We know, Lord, you are capable of, my God. You are capable of great things. You are capable of great and mighty things, oh God. And even now, you are the God of now. You are the God of now. You are the God of now. Do it, Lord, in our eyes. Do it, Lord, in our eyes. Do it, Lord, in our eyes. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shika karoza laba. Reka zola bazaya laba. Reka zola bazaya laba selebe. God is capable of demonstrating his power and authority. And we pray even this moment, may God demonstrate his power and authority in the name of Jesus. We know our God is capable of answering all our prayers, all our prayers, all our prayers. Even now, you are able to answer. You can answer all our prayers. Answer all our prayers. Answer all our prayers in the name of Jesus. Kila mmoja atimiziwe sasa kile ambacho ameishi kugojea.
Katika jina la Yesu. We ask the God of now to always show up when we gather with a desire. When we gather with a desire, may the God of now always show up ili mambo ambayo anaweza kuyatenda yawe yakitimia, watu wakiyashuhudia katika jina la Yesu. We thank you, Father. We give you glory. We bless you. Katika jina la Yesu. Yule Mungu ambaye aliangamiza maadui Waisraeli wote wakitazama, wakaona Mungu akiwafurikisha. Huyo Mungu ajidhihirishe. Huyo Mungu ajidhihirishe. Huyo Mungu ajidhihirishe, ya kwamba hata sisi tushuhudie matendo makubwa ya Bwana. Tuwe washuhuda wa mambo makubwa ya Bwana katika jina la Yesu. We thank you, Father, and we give you all the glory. Katika jina la Yesu. Inua mkono, ninakuombea ya kwamba uwe mshuhuda. Uwe mshuhuda wa yale mambo Mungu anaweza kufanya. Naomba macho yako yashuhudie Mungu akiinua watu, Mungu akitenda ishara, Mungu akitenda miujiza katika jina la Yesu. Hautasikia tu, bali utaona kwa macho yako katika jina la Yesu. In your presence may God reveal. In your presence may God perform a miracle. In your midst may God perform a miracle. In your midst may God perform a miracle that will transform your mind. Katika maisha yako kutendeke jambo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. We thank you, Father. We give you praise. We give you honor in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.